Yes, I hope uko poa kabisa na unaendelea vizuri sana. Sasa watu wengi tunamfahamu Marioo na Rayvanny ni washikaji wa muda mrefu kidogo. Wamekuwa washikaji wa muda mrefu na wameshirikiana katika kazi mbalimbali kwenye kurekodi ngoma, lakini pia hata kwenye kushuti video. Unafahamu ngoma ya Rayvanny Sekero alimshirikisha msanii Marioo na ni ngoma ambayo pendwa sana na viewers wengi sana. Lakini pia kwenye uwepo album The Kid You Know ya Marioo aka Bad Boy ama CEO wa Bad Nation, ngoma kama Anisamee and of course Marioo alimshirikisha Rayvanny, one of the best song kwa muda wote kutoka kwenye albamu hiyo ya Marioo. Lakini wawili hawa inasemekana jana au juzi walikutana sehemu, hawakusalimiana kwa sababu zinazoaminika wivu tu wa kimapenzi, kwa sababu hivi sasa Marioo ana date na Paula. Watu wengi wanasema hivyo na tumeona picha pia wawili hawa kati ya Paula na Marioo wakiwa ni watu ambao wanahusishwa kuwa katika mahusiano. Sasa kupitia peji ya mtu maarufu kabisa Mbeya, Juma Lokole, yeye ameweza kufunguka leo kwenye radio kwenye kipindi wakati yuko live, alisema kwamba Rayvanny amchunia Marioo. So kwa mujibu wa Juma Lokole wamechuniana. So naweza ku caption hii caption ambayo imeandikwa. Inasemekana Marioo na Rayvanny walikutana kwenye party moja. Marioo alimsalimia Rayvanny lakini Rayvanny hakupokea salamu hiyo, akamchunia. Hashtag Juma Lokole amehusisha jambo hilo ni wivu wa Rayvanny kwa Marioo kumiliki binti Paula. So inawezekana kweli wawili hawa hawakusalimiana, na kwa mujibu kwamba huenda wakawa na kitu kizito, yani bifu hata mbeleni pia wana nguvu ya mapenzi inaweza ikapatikana hata watu wakapigana, unajua eh? So hey, so kitu cha mchezo mchezo kwenye mahusiano. Sasa watu wengi wamecomment katika hii posti. Mwingine akasema sasa ulitaka mpigie simu ampongeze ama kwamba hey, vipi unatoka na ex wangu unataka nikupigie simu nimpongeze? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mwingine anasema hiyo ndo mbaya, wengine ushamba huo. Sasa wewe je, ungeweza mshikaji wako atoke na ex wako? Sio kitu rahisi sana, unajua eh? Lakini ndio hivyo ambavyo inasemekana kwamba wawili hawa wamechuniana. So lakini akaandika tena pale Juma Lokole akasema jambo lingine kwamba Juma Lokole kuwa Rayvanny haja move on. Akaandika pale mzee, wakaandika pale kwenye radio anafanya kazi Juma Lokole. Mzee wa Zandani Juma Lokole ameripuka baada ya kuambiwa kuwa penzi la Rayvanny na Fahyvanny mambo yanazidi kunoga. Chezea toto la kitanga wewe. Sasa Juma amedai kuwa Rayvanny hajamsahau Paula na anafanya vitu kwa mihemko. Penzi la kurudiwa na penzi jipya linanoga ni penzi jipya. Rayvanny alizani Paula atakuwa anateseka na mapenzi, badala yake Pau kadondokea kwa toto badi Marioo. Kuhusu tattoo aliyochora Rayvanny, Lokole amesema wewe umeona wapi tattoo inachorwa huku karibu na kiganja? Wangapi wamechora tattoo? Wangapi wamechora tattoo wamefuta wamebaki na vidonda? So Rayvanny haja move on bado kwa Paula. So inawezekana Rayvanny anafanya haya kwa ajili ya kumuonesha Paula maybe kwamba niko na mama mtoto wangu sasa hivi. Lakini Rayvanny haja move on. Lakini kwangu mimi naona maybe Rayvanny amesha move on, unajua mpaka yuko na mama mtoto wake sasa hivi. Wameamua kurudisha familia na wale familia yao pamoja. Sasa turudi katika hii issue ya Rayvanny na Marioo kwamba hawakusalimiana kama walimaindiana hivi, so maybe ingekuwa ni kichapo kingetendeka wawili hawa kama wangekuwa karibu, maybe zingechapika pale kidogo, unajua kuna mtu kwa hiyo ukijaribu kuangalia ukaribu wa Marioo na Rayvanny umekuwa ni ukaribu wa muda mrefu sana, na umekuwa ni ukaribu ambao wanashirikiana katika kazi na baadhi ya maeneo ambao washawahi kukutana, kama vile kwa producer kama Istukiz. Wawili hawa walishawahi kukutana na si mara moja si mara mbili, wawili hawa wamekutana huko, lakini pia wawili hawa Washafanya kazi nyingi sana, unajua kama nilivyokuambia. Lakini kitu ambacho kinawacha watu midomo wazi kwamba inawezekanaje. Na ukiangalia ngoma ambayo Marioo amemshirikisha Rayvanny, Anisamee, ni miongoni mwa ngoma ambayo ina viewers wengi pia kwenye upande wa YouTube, japokuwa imetoka audio tu. Lakini ukiangalia katika albamu yake, ngoma ya kwanza ambayo imesikilizwa na watu wengi sana ni Marioo featuring Alikiba, I Miss You. Ina viewers kama 598,000. Ya pili Mapenzi kwa Marioo peke yake. Ya tatu Lonely ambayo iko na Aba. Of course hii ndio ya kwanza bwana yenye viewers wengi. Kwenye mpangilio hapo wa YouTube sijui umepanga vipi kwenye viewers, nafikiri labda hujakaa sawa. And then inakuja hiyo ngoma ambayo Marioo na Rayvanny, Anisamee, na viewers 216,000. So ni ngoma ambayo bado still ni ya moto, inafanya vizuri sana. Kwa mimi sioni haja ya hawa wawili kama kweli wana tofauti kugombana kisa mwanamke tu. Unajua, japokuwa mapenzi hayana nafasi kubwa kwenye kazi na hatakiwi kuingiliwa, lakini hawa wawili wanatakiwa badala yake wawekeze muda wao mwingi kwenye kufanya kazi. Haya mabifu ya kugombania mwanamke na nini sio deal kubwa sana. Na hata ukiangalia kazi zao kama hii Rayvanny featuring Marioo Te Quiero ina viewers milioni 4.4 ndani ya miezi 9, one of the best song, unajua. Ukiangalia Te Quiero audio peke yake ina viewers milioni 1,800,000. Ni watu wengi sana ukijaribu kuangalia. So wawili hawa inabidi tu wakae sawa. Masuala ya kumaindiana, kuto kusalimiana, kuto kupokea salamu ya mmoja wapo na nini, sio kitu sawa, unajua. Sio kitu sawa kabisa, kwa sababu ya kuna leo na kesho. Hawa ni wasanii ambao wanategemeana. Kuna namna ambavyo msanii anaweza kuingia katika vipengele vya kupiga kura, akahitaji mmoja wapo amsaidie mwenzake kupiga kura nini, kumwombea watu ili watu waweze kumsupport apigiwe kura. So kwa wawili hawa inabidi wakae na wamalize tofauti zao ili mambo yaende kuwa vizuri zaidi. So wewe niambie, kama shabiki wa Marioo na shabiki wa Rayvanny, unafurahia kuona wawili hawa wakiwa wanahusishwa kuto kusalimiana, kwa sababu mwisho wa siku wanaelekea tu kuzichapa, watapigana kabisa? Unafurahi kuona wawili hawa maybe kutaka kugombana kisa Paula? Unaona ni sawa kwa wawili hawa kuto kupekeana salamu, eh? Kwa sababu ukiangalia si jambo ambalo maybe litakuwa liko sawa kwa namna moja namna nyingine, kwa sababu wasanii nachojua lazima washirikiane ili waweze kutoa kazi nzuri na wasapotiane. So kama shabiki wa Marioo na shabiki wa Rayvanny, niambie kwa kiasi gani huwa unachukizwa kuona wasanii hawapo sawa, lakini pia kiasi gani ambacho huwa unakasirishwa kuona msanii na msanii mwenzake hawako sawa tu kwa sababu maybe mwanamke. So niambie hapo chini kwenye comments. Mimi ni Kasamalu.